Sasa mtu ambaye anaitwa Kindiki amekuwa kama zile dume za zamani ambazo zimekuwa overtaken by the AI. Politically, wale ambao wanaangalia, it has rendered Kindiki as a castrated bull because AI imekuja. Even if Kindiki ameachiliwa ndama wote, it is a castrated bull. Therefore it is a spent. Mi kwa majina naitwa Karanja, mi ni MCA wa Naivasha East. Na kwanza wacha tushukuru former President Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu jana Uhuru Muigai Kenyatta alipatiana mwelekeo, na Uhuru akiongea ni kwamba Mount Kenya yote itatii, kwa sababu wakati huo mwingine alituambia tukakaidi, lakini sasa kila mtu analia. Number one, former president tutamshukuru kwa sababu yeye aliona ya kwamba President Ruto yeye ameenda akaita Gideon Moi, akaambia Gideon Moi wachana na kiti ya Senate. Kwa hivyo wao wakashikana. Kwa hivyo ukiangalia ni kwamba president tayari ana solidify Rift Valley. Kwa hivyo Uhuru wakati alikuwa pale akaona ya kwamba kumekuwa na ubishi kati ya watoto wa nyumba yake ambao ni wa Kikuyu, na ndiposa jana ametokea na akaarifu ya kwamba lazima watu waheshimu Gachagua na hakuna sasa matusi. Na ndiposa unaona mtu kama Wambugu, ukumbuke Wambugu ndiye alikuwa ana advise former Deputy President Rigathi Gachagua. Hata wakati Rigathi Gachagua alikuwa anaenda na ndege ya abiria, ananyang'anywa ndege ya raia, yeye ndiye alikuwa pale. Kwa hivyo sasa mtu kama Wambugu amekosa pahali ambapo atapata hana public opinion, kwa sababu tayari public opinion yake has been eroded by Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo vile tunasema hivyo ndivyo Wakikuyu walikuwa wanagoja, hivyo ndivyo Mount Kenya ilikuwa inagoja, na lazima Mount Kenya iungane. Hivyo president anavyounganisha jamii yake ya Wakalenjin, naye Uhuru lazima atokee na aunganishe. Na hivyo Uhuru amesema ya kwamba hakuna sasa matusi. Kwa hivyo Wambugu ajue ya kwamba anasema atatoroka. Wambugu hata akitoroka, mimi sioni akiwa na political value. Kama hakuwa na political value wakati huo, sasa ndiye atakuwa na political value. Kwa hivyo sisi tunaambia Wambugu, tone down rhetorics. Tayari Uhuru ameongea, na Uhuru akiongea ameongea. Hiyo mambo nyingine yote we unaongea, sasa hakuna. Hata Kioni mwenyewe aliambiwa fuata laini ndio hii. Na lazima tufuate vile tunaambiwa. Wakati Raila alikuwa akiambia ODM yake vile itafanya, ilikuwa inafanya. Kwa hivyo lazima hata sisi watu wa Mount Kenya tufuate vile Uhuru amesema. Na unajua huko kuongea kwa Uhuru tayari kumesolve a lot of political equations ambazo zimekuwa Central Kenya, ya kwamba hata ukiangalia wale wengine, now they have gone back to the drawing board because now they don't know. They thought ati Uhuru hatawahi shikana na Gachagua. Kusema hivyo Uhuru alisema it is coded language ya kwamba they are together and they must now, amesema hii tunasema muungano wa opposition. Now it is okay. Anybody sasa anafikiria ya kwamba ati sasa official muungano wa opposition ati sasa hakuna, sasa wameona hakuna kitu watasema. Kuna jambo la kwanza, Uhuru ameona vile Ruto anafanya, na yeye ameona ya kwamba Ruto anaenda anachukua Gideon Moi anamleta to the extent ya kwamba Gideon Moi anaacha kiti ya Senate, kiti ambayo alikuwa sure nayo. Kwa hivyo akaona ya kwamba hii nyumba kupigana inaleta shida. Ndiposa amesema ya kwamba yes, Gachagua amefanya kazi yake, anajaribu kuunganisha, lakini kuna watu wengine ambao wamekuwa katika mlengo wa serikali UDA, na ambao wamekuwa wakisema kwa sababu UDA haiwezi uza Mount Kenya, ni kama kuuza nguruwe Saudi Arabia. Walikuwa sasa wanataka waingie Jubilee. Kwa hivyo kuna hao watu ambao wamekuwa wasaliti, wale ambao walisaliti Rigathi Gachagua. So kwa hivyo kuna watu wamekuwa political orphans. The statement ya Uhuru Kenyatta has rendered so many followers wa UDA political orphans because they thought ati watakimbilia Jubilee. Alafu sasa wameona hiyo mlango Uhuru tayari amefunga. Kwa hivyo kuna mambo ambayo political realignments ambazo zitatokea. Na ujue number one, Uhuru akiongea, Wamalwa, Eugene Wamalwa alikuwa waziri yake. Kwa hivyo watafuata. Namba 2, Matiang'i atafuata, alikuwa waziri yake. Namba hiyo nyingine, Watu ambao sasa ni Wakisii na Waluhya. Kwa hivyo wao wanafuata vile Uhuru atasema, kwa sababu wengi wa wale wako si walikuwa wafuasi. Natembeya alikuwa katika serikali ya Uhuru. Kwa hivyo Natembeya akiambiwa fuata hii atafuata. Eugene akiambiwa fuata hii atafuata. Matiang'i akiambiwa fuata hii atasema. Na akina Kioni na akina Murathe wakiambiwa fuata hii watafuata. Therefore ile opposition ambayo inakuja, unified opposition, itakuwa kubwa, na unifying factor ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na Uhuru Muigai Kenyatta ndiye atasema katika opposition huyu ndiye atakuwa rais na huyu ndiye atakuwa deputy yake. Na ndiposa unaona Kalonzo hawezi acha Uhuru. Politically na theoretically. Wakati AI ililetwa Kenya, na AI ni pale tumesema tumekuwa artificial insemination. Wale walikuwa na dume walikosa kazi because technology ilikuja iki-overtake. Sasa mtu ambaye anaitwa Kindiki amekuwa kama zile dume za zamani ambazo zimekuwa overtaken by the AI. Kuongea kwa Uhuru basi. So sitaki kuongea mbaya, lakini politically wale ambao wanaangalia, it has rendered Kindiki as a castrated bull because AI imekuja. Now even if Kindiki ameachiliwa ndama wote, it is a castrated bull. Therefore it is a spent force politically. Because hiyo kuongea Uhuru aliongea including sasa, na ukumbuke Kindiki amekuwa ametumiwa na Ruto. Enda Tanzania pahali ambapo hakuna mtu anataka kwenda kupakwa matope, enda wapi? Na unaona nayo ODM inaambia kwamba hapa kuna kiti ambayo ni ya deputy president. Therefore Kindiki, unless now Kindiki nao aangalie tena njia zake, hata yeye amekuwa mtu ametumika, is a political cartilage ambayo imetumika. Uhuru ameona vile Ruto anafanya, na yeye ameona ya kwamba Ruto anaenda anachukua Gideon Moi anamleta to the extent ya kwamba Gideon Moi anaacha kiti ya Senate, kiti ambayo alikuwa sure nayo. Kwa hivyo akaona ya kwamba hii nyumba kupigana inaleta shida. Ndiposa amesema ya kwamba yes, Gachagua amefanya kazi yake, anajaribu kuunganisha, lakini kuna watu wengine ambao wamekuwa katika mlengo wa serikali UDA na ambao wamekuwa wakisema kwa sababu UDA haiwezi uza Mount Kenya, ni kama kuuza nguruwe Saudi Arabia. Walikuwa sasa wanataka waingie Jubilee. Kwa hivyo kuna hao watu ambao wamekuwa wasaliti, wale ambao walisaliti Rigathi Gachagua. So kwa hivyo kuna watu wamekuwa political orphans. The statement ya Uhuru Kenyatta has rendered so many followers wa UDA political orphans because they thought ati watakimbilia Jubilee. Alafu sasa wameona hiyo mlango Uhuru tayari amefunga. Kwa hivyo kuna mambo ambayo political realignments ambazo zitatokea. Na ujue number one, Uhuru akiongea, Wamalwa, Eugene Wamalwa alikuwa waziri yake. Kwa hivyo watafuata. Namba 2, Matiang'i atafuata, alikuwa waziri yake. Namba hiyo nyingine, watu ambao sasa ni Wakisii na Waluhya. Kwa hivyo wao wanafuata vile Uhuru atasema, kwa sababu wengi wa wale wako si walikuwa wafuasi. Natembeya alikuwa katika serikali ya Uhuru. Kwa hivyo Natembeya akiambiwa fuata hii atafuata. Eugene akiambiwa fuata hii atafuata. Matiang'i akiambiwa fuata hii atasema. Na akina Kioni na akina Murathe wakiambiwa fuata hii watafuata. Therefore ile opposition ambayo inakuja, unified opposition, itakuwa kubwa, na unifying factor ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na Uhuru Muigai Kenyatta ndiye atasema katika opposition huyu ndiye atakuwa rais na huyu ndiye atakuwa deputy yake. Na ndiposa unaona Kalonzo hawezi acha Uhuru.